Sana katika kipindi chetu cha Tujifunze kwa Pamoja.
Nashukuru sana, nimekaribia.
Karibu sana.
Asante sana.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Tujifunze kwa Pamoja. Wiki iliyopita tulikuwa kuna mada tumeianzisha ambayo mada inafahamika kuwa mbinu za kijana kujikwamua kiuchumi bila kutegemea ajira serikalini. Leo katika kipindi chetu cha leo tumetembelewa na mgeni ambaye mgeni huyo nitampa nafasi ajitambulishe majina yake. Karibu.
Ya, asante sana mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV. Kwa majina naitwa Paulo Rafael Gumbo, nimemtembelea bwana dada yetu leo katika kipindi chetu Tujifunze kwa Pamoja. Nashukuru sana kujumuika pamoja nanyi.
Asante, tunafurahi sana, tumefurahi wadau wa Tujifunze kwa Pamoja kwa ujio wako leo, na watazamaji wa NIYOPALU TV katika kipindi cha Tujifunze kwa Pamoja wanatamani wajue mbinu za kijana kujikwamua kiuchumi bila kutegemea ajira serikalini. Kwa hiyo kaka Paul, tunaomba ututajie mbinu tatu za kijana kujikwamua kiuchumi bila kutegemea ajira serikalini. Karibu sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji unanifuatilia katika kipindi chetu pendwa. Ziko njia nyingi sana za kijana kujikwamua kiuchumi, lakini jambo kubwa sana, jambo la kwanza kijana kujikwamua kiuchumi ni kujiajiri. Ya, unajiajiri kwa namna gani? Viko vitu vingi ambavyo unaweza ukajiajiri wewe kama kijana. Unafanya kitu gani uweze kujiajiri? The same, kuna vitu vingi ambavyo vipo. Kuna vyuo vimeanzishwa kwa sasa hivi ambavyo unaweza ukasoma ukapata talent mbalimbali ukavifanya. Sasa tunafanyaje ili tuweze kujiajiri? Kwa sababu tunasema ajira zipo ila mtaji hakuna. Tunafanyaje tuweze kujiajiri hiyo mtaji tuupate? Ya, ukipita katika mitaani mbalimbali, sehemu ambazo tunaishi, jamii zinazotuzunguka, kuna kazi mbalimbali za kufanya. Utafanya ile kazi ili uweze kupata mtaji wa kujiajiri wewe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, naomba uchukue hii point, kujiajiri ni jambo la msingi sana, kwa sababu maisha ya sasa bila kujiajiri huwezi kufanya jambo lolote. Huwezi kutegemea ajira serikalini kama dada alivyosema, kwa sababu serikali nayo ajira kidogo zimekuwa ngumu. Kwa hiyo tuweze kujiajiri sisi kama sisi tuweze kuendelea.
Kaka Paul amejibu vizuri sana, na mpenzi mtazamaji pia anatamani kujua mbinu ya pili ya kijana kujikwamua kiuchumi bila kutegemea ajira serikalini. Karibu tena.
Asante. Mbinu ya pili, kuishi vizuri na jamii ni mbinu ya pili, kwa sababu ajira, watu wanaokuzunguka unaishi nao vizuri, utakapojiajiri wewe itakuwa ni sapoti wao, wale ambao uko nao karibu wanaweza kukuwezesha wewe, kwa sababu huwezi kujiajiri hauko vizuri na jamii ambayo inakuzunguka. Ukiwa unafanya kitu, jamii inaweza kukusupport. Kwa jambo la pili, kuishi vizuri na jamii inakuzunguka.
Okay, kaka Paul amesema pointi yake ya pili ni kuishi vizuri na jamii. Pia kaka Paul, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki anatamani pia kujua mbinu ya tatu ya kijana kujikwamua kiuchumi bila kutegemea ajira serikalini. Karibu tena kaka Paul.
Asante. Mbinu ya tatu kusema kwamba unaweza ukatumia talenti uliyokuwa nayo, kwa sababu kila mmoja ana talenti yake, kuifanya ile kitu ambacho umekisomea kikawa ajira kwako. Sasa tunatumia njia gani? Ni kuweza, tunarudi kwenye njia yetu ya kwanza kujiajiri, vile vile pia hazitofautiani. Unaweza ukatumia njia hiyo pia, kile ambacho umesomea kikakufanya uishi vizuri hapa duniani na kujiajiri vyema.
Ni kweli kabisa, kaka Paul amesema pointi yake ya tatu ni kutumia kipaji chako yaani kutumia kipaji chako kuwa kama ajira. Natumaini mtazamaji wa kipindi cha Tujifunze kwa Pamoja umepata chochote kitu, natumaini umeelewa kabisa. Nikisema hivyo sina la ziada. Niliokuletea kipindi hiki nami si mwingine bali ni Loveness Hulka, na kuomba tu nikukumbushe usiache kutulike, kutusubscribe, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, kutucomment pia. Unaenda una search NIYOPALU TV. Asante.